Baada ya kuhudumu kwa hatamu mbili kama rais, Rais Uhuru Kenyatta hii leo alihudhuria hafla ya kumuaga ambayo imeandaliwa na vikosi vya ulinzi nchini ili kumpongeza kama amiri jeshi mkuu wa majeshi yote nchini. Sherehe iliyoandaliwa katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex Lang'ata hapa jijini Nairobi. Rais Kenyatta akimiminiwa sifa na vikosi vya ulinzi vikiongozwa na mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi kwa kuacha nyuma kile walichokitaja kama miundo sawa ya usimamizi katika jeshi.
Your Excellency, you must be proud as you relinquish command on Tuesday that you have left behind one of the finest military institutions in this continent. This we continue to promise that we will continue to execute our mandate of protecting the territorial integrity of Kenya in keeping with our motto, Ulinzi Daima.
Rais Uhuru Kenyatta akionekana kueleza mahusiano ya ukaribu wake na jeshi huku akiwataka Wakenya kuiga nidhamu na utendakazi wa sekta ya jeshi.
But also in recognition of the role played by our security agencies, there has also been significant efforts in the construction of regional KDF hospitals in Nairobi, Isiolo, Eldoret, Nakuru, and soon Mombasa, amongst others, not to mention the police hospital and the prisons hospital, which are also now complete.
Rais Uhuru Kenyatta akiweka paruanja utendakazi wake katika hatamu mbili alizohudumu kwa kusema kuwa amewekeza rasmi katika sekta ya usalama ili kuwafaidi Wakenya.
Investing in the capabilities of the security agenda and agencies was critical to my agenda. The modernized capabilities and the infrastructure setting up at strategic locations around the country ensured the security forces effectively undertook their constitutional mandate.
Hata hivyo, Rais Kenyatta amesema kuwa katika serikali yake amepigania zaidi usawa wa kijinsia katika uongozi, akiwajumuisha wanawake serikalini.
So ladies and gentlemen, allow me to mention today in particular that women are a pillar of any society that seeks to succeed. They have the potential to influence positive change. And indeed, in the last 10 years, my administration adopted initiatives that saw Kenya spring on the course of realizing gender equality. Policies were championed in government departments and ministries to achieve gender equality and in the empowerment of women in governance. And indeed, today, we have two ladies with us, Ambassador Rachel Omamo, as well as Dr. Monica Juma, who at one stage or another were cabinet secretaries in the Ministry of Defense, while we also have our First Lady General Officer, Major General Fatuma Ahmed, and I believe that all of this is progress towards involving and ensuring that gender is taken into account in all policies and in all areas of governance.
Uboreshaji wa jiji la Nairobi kupitia mamlaka ya NMS na mageuzi katika tume ya nyama nchini KMC na shirika la uundaji meli nchini KSL ni baadhi ya mafanikio ambayo jeshi la humu nchini limetimiza. Chini ya uongozi wa Rais Kenyatta, maafisa wa KDF wamehusika katika miradi ya maendeleo ikiwemo kukarabatiwa kwa reli ya Nairobi Nanyuki na Nakuru Kisumu ambayo imewafaidi Wakenya.
We cannot underscore the incredible role that you have had in rehabilitating key infrastructure across the country that had been once upon a time left dilapidated. The Nairobi Nanyuki, the Nairobi Nakuru Kisumu meter gauge railway, The Kisumu Dockyard, Mbita Causeway, the Kenya Meat Commission, just a few. And all these are a dream that have come true to many Kenyans whose contribution to livelihoods our people will be hugely impactful, especially to those who live in pastoral areas who now have a consistent and ready market for their livestock.
Kuanzishwa kwa chuo kikuu cha majeshi kunatarajiwa kuwa nguzo kuu kwa sekta ya usalama nchini.
On the other hand, as has been stated, the National Defense University, Kenya, will also spearhead strategic scholarly discourse in security while safeguarding Kenya's interests in the national as well as in the regional arena.
Baadhi ya mamlaka ambayo rais anayo kulingana na kipengee cha 132 cha katiba ni kuwateua na kuwaidhinisha maafisa serikalini. Katika kipindi alichohudumu, ameteua maafisa ambao wanahudumu katika vitengo tofauti katika jeshi. Baadhi ya walioteuliwa na Rais Kenyatta ni Luteni mstaafu Cyrus Oguna ambaye sasa hivi anahudumu kama msemaji wa serikali. Nicodemus Musyoka Ndalana aliteuliwa kama kamishna wa eneo la kaskazini mashariki mwa nchi. Kabla ya uteuzi huo, Ndalana alikuwa mkurugenzi msaidizi kwenye shirika la NIS ambako alisimamia kitengo kinacholinda mipaka ya nchi. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.